Kuliko yote, wa thamani Yesu wa imba wa thamani, wa thamani, wa thamani Bwana Yesu ni wa thamani, Yesu ni wa thamani, wa thamani zaidi ya yote. Bwana Yesu ni bora kuliko yote, wa thamani Yesu ni wa thamani, wa thamani Bwana, wa thamani Yesu, wa thamani Bwana, Bwana Yesu ni bora kuliko wa thamani. Yesu wa thamani, thamani, Yesu wa thamani.
Isaya 45 mstari wa kwanza. Isaya 45, au twaweza anza na Waefeso 1 mstari wa 9 mpaka wa 13. Aliyefika naomba anisomee. Aliyefika Isaya, Waefeso 1, Waefeso 1 mstari anzia ule wa 9 au anzia wa 8 vizuri ili twende pamoja. Wasoma.
Biblia inasema,
Inasema,
naye alituzidishia hiyo katika hekima yote
naye alituzidishia hiyo katika hekima yake, hekima yote na ujuzi,
na ujuzi, akiisha kutujulisha siri
akisha kutujulisha siri ya mapenzi yake
ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake
sawasawa na ulazi wake
aliokusudia katika yeye huyo,
aliyokusudia katika yeye,
yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu.
yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu.
Atavijumlisha vitu vyote katika
Atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia.
Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo
Naam, katika yeye huyo
na ndani yake sisi nasi
na ndani yake sisi nasi tulifanywa ulisi,
tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali
huku tukichaguliwa tangu awali
sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote
sawa sawa na kusudi lake, ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake.
kwa shauri la mapenzi yake. Nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia
Nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu.
kumwekea Kristo tumaini letu. Nanyi pia katika huyo
Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu.
mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri wa Roho yule
Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho
Wa ahadi aliye mtakatifu,
Na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu
ndiye aliye arabuni ya urithi wetu,
ndiye aliye arabuni ya ulisi wetu, ili kuleta ukombozi wa miliki yake, kuwa sifa ya utukufu wake.
ili kuleta ukombozi wa milki yake, kuwa sifa ya utukufu wake. Amina.
Bwana asifiwe. Isaya
45.
45 mstari ule wa kwanza. Isaya
Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi,
Hayo ndiyo maneno Bwana amwambiayo Koreshi,
masihi wake ambaye nimemshika mkono wake.
masihi wake ambaye nimemshika mkono wake. Hebu usimama ili nipate kuisikia sauti, maana naisikia iko chini sana. Masihi wake
Mshike
amwambiaye Koreshi, masihi wake
masihi wake ambaye nimemshika mkono
ambaye nimemshika mkono wake wa kuume,
ili kutiisha mataifa mbele yake.
ili kutiisha mataifa mbele yake.
Mimi nitalegeza
Mimi
viuno vya wafalme
nami nitalegeza viuno vya wafalme
ili kufungua milango mbele yake,
ili kufungua milango.
hata malango hayatafungwa.
Hata malango yatafungwa.
Nitakwenda mbele yako
Nitakwenda mbele yako kupasawazisha mahali palipo hazina za gizani
kupasawazisha mahali palipo paruza na mali zilizofichwa
na mali zilizofichwa
za mahali pa siri,
za mahali pasiri,
upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana.
upate kujua ya kuwa
Mimi ni Bwana
mimi ni Bwana
nikuitaye kwa jina lako, naam, Mungu wa Israeli, kwa ajili ya Yakobo
nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli, kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu.
mtumishi wangu na Israeli mteule wangu. Nimekuita kwa jina lako,
Nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa,
nimekupa jina la ijapokuwa hakunijua.
ijapokuwa hukunijua.
Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine.
Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine
Zaidi yangu mimi hapana Mungu.
zaidi yangu mimi, hapana Mungu.
Nitakufunga.
Nitakufunga. Asikie maneno yako ya uzima. Roho wa Mungu, simama katikati yetu, tufundishe kama jinsi upendavyo. Ninakutukuza Mungu muumba mbingu na nchi, maana wewe ni mwaminifu sana, wewe ni mwingi wa rehema sana. Achilia Bwana mafuta yako mabichi ndani ya kinywa changu, yote nitakayoyanena Jehova yakawe mbele ya uso wako. Baba, ninakupenda kwa sababu wewe ni mwema. Kwa damu ya Yesu Kristo, uwezo na mamlaka yako ndani ya masikio yetu, Baba, ukasimame na kutufundisha kwa jina la Yesu Kristo, wote tuseme amen. Waweza andika ujumbe unasema kufunuliwa siri. Kufunuliwa siri. Biblia inazungumza habari ya siri ya Mungu kwao wamchao. Bwana asifiwe. Maana yake kuna wakati Mungu anajifunua na kujitukuza kwa mtu wake. Ingali watu wengi wamezaliwa kama Daudi anavyosema, amezaliwa katika hali ya uovu. Bwana asifiwe. Maisha yetu ya mwanzo, kuanzia chimbuko la mabibi, chimbuko la mababu, tulitoka kule tukiwa tayari tumenajisiwa. Babu zetu walitambika, babu zetu waliloga, babu zetu walitoa kafara kwa miungu. Lakini baadaye Mungu kwa huruma na upendo wake akaona ni vyema Mungu tena. Maana yake adui akakosa nafasi, uwezo wa giza ukakosa nafasi, tukafanyika kuwa watoto wa Mungu. Ndio maana leo tuna ujasiri wa kukataa miungu ya kwetu. Bwana asifiwe. Ndio maana leo tuna ujasiri wa kukataa pombe na anasa za koo zetu, maana tayari tulishahama, maana tayari sio wa kule, sisi ni mbingu mpya na nchi mpya. Bwana asifiwe. Yesu amekaa ndani yetu, ametumilikisha uungu, ametumilikisha ufalme mwingine. Bwana asifiwe. Unashangaa leo uko mahali hapa, huenda maisha yako uko nyuma yanatafasilika vibaya. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya vifungo ambavyo koo yako ilifungwa, ilijiungamanisha kwenye ile madhabahu, ilijiungamanisha kwenye madhabahu ya mababu na mabibi. Wewe ukaketi kule, watu wakakuhesabu kama kiumbe kibaya sana. Maisha yako kabla ya wokovu, huenda ulikuwa ni kahaba mzuri, mpaka watu mtaani wanakujua, wanasema yule ni mama usipitwe, yaani yule sijui unaitwa majina ajabu ajabu. Lakini baada ya kuokoka tayari unafanyika kuwa kiumbe kipya. Ya kale yote yanapita. Maana yake Bwana anakujenga tena sasa, anakuimarisha. Maana yake analeta ufalme wake, unakaa ndani yako. Bwana asifiwe. Maisha yako ya giza, huenda unaweza ukawa umetoka kwenye kachimbuko, yani kachimbuko kenyewe, huenda babu yako kizaa mama yako alikuwa ni mtu wa wake wengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kuna watu wanakoo ambapo ukiangalia historia yao, babu yake kizaa babu yake alikuwa na wake 50. Anafuata babu yake kizaa baba yake ana wanawake 20. Anafuata baba yake ana wanawake 15, kapunguza. Lakini kaka yako sasa yeye akamzidi baba yako, ana wanawake huenda 20. Bwana asifiwe sana. Sio yeye, ila ni chimbuko na roho iko kwenu. Bwana asifiwe. Maana yake usipohamishwa, usipotolewa, unaweza ukaingia kwenye ibada, unasali lakini bado ni kahaba tu mzuri. Bwana asifiwe. Dini sio ishu. Ishu ni Yesu ndani ya moyo wako. Yeye akikaa anabadilisha maisha yako. Bwana asifiwe. Siku moja mimi nikupe ushuhuda. Nimewahi kukutana na dada mmoja, naongea naye habari za Yesu. Dada ananiambia, mchungaji, habari hizi unazoniambia nazipenda sana, ninazitaka sana, mpaka machozi yanatoka. Anajifuta machozi yanatoka, nazungumza naye. Baadaye nikawa napata ufunuo, kwa nini naongea naye analia? Nikamwambia, kwa nini unalia? Anasema ninalia kwa sababu ya yale ninayoyafanya. Maisha yangu sio rafiki. Habari za huyu Yesu nazipenda. Nikamwambia mpe Yesu maisha. Kampa Yesu maisha, akaokoka. Lakini yumo kanisani. Siku moja nashangaa nakutana naye anakunywa pombe, bia, amening'iniza. Bwana asifiwe sana. Sasa huyo dada aliokoka pale kwenye mkutano. Yaani aliokoka, umati mzima tunahubiri, yeye ndo alikuja mbele pale, anasema analia, watu wakamchangia mpaka nguo. Bwana asifiwe sana. Yule dada anasema yani niko niliyotoka, nampenda sana huyu Yesu, lakini nikamkuta amekunywa bia. Mimi kama mchungaji sikutumia nguvu kumwambia umekunywa bia, sasa nakwambia sijui ufanye nini. Nikasema ni nini? Baadaye Mungu akanifunulia kitu, ni roho. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia unampenda Mungu? Akasema nampenda. Nini kinasababisha unatamani pombe? Anasema mchungaji, kumpenda Yesu nampenda, lakini nina kiu ya kunywa pombe kila siku. Nina kiu ya kulala na mwanaume kila siku. Nina kiu, siwezi. Jamani, siwezi. Hata jana nilipokuja kanisani nilikuwa tayari nimelala na jamaa ndani na nimepiga pombe. Nikamwambia kweli siku nzima unaweza ukanywa pombe ngapi? Anasema nikijitahidi sana, nikisema sasa leo sitaki kunywa, ni kreti moja. Nikamwambia kreti moja? Siamini. Akasema twende. Alikuwa anakaa maeneo ya Jangwani.
Nikaenda kuangalia kondoo wangu, kwa nini nikasababisha anapotea. Kufika akanifunulia crate ambalo amemaliza, alafu na jingine liko nusu. Akasema hii nilikuwa nataka nimalizie muda wa saa 6 hivi. Nikamwambia nini kinasababisha? Anasema mimi sijui, ila ni kiu iliyomo ndani yangu. Nikamwambia hii ni roho kamili, unapaswa uishinde. Akasema mchungaji, natamani akikaa hivi akakuhubiria, unasema ewa huyu ndio mtumishi. Lakini ukimkuta kwenye pombe. Bwana asifiwe. Baadaye nikazungumza naye, nikampa tu ushauri wa kumsaidia, tukaendelea kuja naye, akawa anakuja kanisani. Lakini siku moja ananiambia, akaja anavyokuja ananiambia, mchungaji, leo nimekunywa kamoja tu, nimekunywa kapombe hapa, nimeona nichachue mdomo ili nije ibadani vizuri. Nikasema tuliokoka tunywi pombe, acha. Anasema kesho yake tena akaja, mchungaji, nilikunywa nusu, nimekunywa kanusu, nimejitahidi tahidi sijaimaliza. Nikasema hii ni roho kamili. Nikamwombea. Baadaye akaniambia, mchungaji, ninakuahidi kabisa Mungu akinisaidia nitaacha pombe, endelea kuniombea ila usinifukuze kanisani. Unasikia mwana wa Mungu hicho? Kumpenda Mungu anafanyaje? Lakini roho imo inatesa maisha, inatesa moyo wake. Moyo wake unageuzwa siku hadi siku. Mabibi kule vijijini walishaweka tambiko. Maana yake zamani babu zetu walikuwa wanauza ukoo wao, watoto wao, uzao wao kwenye miungu kwa sababu ya uchawi. Bwana asifiwe. Unapewa uchawi, anaambia utanipa uzao wako. Unakashangaa kajamaa kameokoka, lakini ni kafundi kakutengeneza madawa ya kienyeji. Bwana asifiwe sana. Ni kafundi, lakini akamwambia mimi haya najua,